Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko okay, niko bia chuma cha kusini, rais wa Makonde yote Tanzania.
Uko vizuri? Naona afya inazidi kunawiri kabisa. Chuma cha Kusini. Ah, rais wa Makonde.
Chuma cha kusini, rais wa Makonde yote, huwezi kumpata rais ndo mimi.
Oh, ndio.
Wa Makonde yote mimi ndo rais wao, ambao kama wana malalamiko njia ya kusini mbovu, kama hakuna maendeleo, kama kuna mtihani yoyote, mimi ndo nitawasikiliza na mimi ndo nitapeleka hoja bungeni.
Katika zile ndio. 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 Ndio, nimeona kuna picha moja ina trend sana ya rais wa Young Africa, Rais Engineer Hersi Said akiwa na bibi wa miaka 98. Unaambiwa ule bibi umwambie kitu kwa Yanga, bibi ana kadi ya Yanga OG kabisa, analipa ada. Unawaambiaje baadhi ya vijana ambao wao damu inachemka na hawalipi ada?
Ni ulofa, ulofa. Unajua hili mimi siwezi kufumbia macho, sitaki kukatakata kona kusema niwabembeleze. Wanafiki wasiolipa kadi, wanafiki ambayo hawataki kuchukua kadi za Yanga ni wanakuwa watu wa hovyo. Mimi siwezi kubembeleza bembeleza kwa sababu mimi mtu wa hivi. Umeelewa vizuri? Ikiwa wewe unataka umlaumu injinia kwamba wachezaji huyu hatumtaki, wewe naye unapeleka nini katika ile timu?
No.
Injinia yeye timu yake.
Bana timu.
Wewe si ndo mwenye timu?
Ndio.
Sasa wewe unamgeukia injinia unamwambia mchezaji wetu tumtaki, wewe umetoa hela. Wewe umekaa tu na hela zako, unaenda kuangalia kwenye banda umiza, unatoa hela, uende uwanjani, ununui jezi, au support timu, hauna vikao vyovyote vya kwenda tawini, hutaki, unakaa vijiweni unabishana, tunasema engineer analeta kifaa, wewe unahusika? Unasema engineer asajili mchezaji huyu, huyu amwache, wewe unahusika? Umeelewa vizuri? Haseme namna hiyo mtu mwenye kadi yake. Sasa yule mzee anatoa mfano, ana miaka 98, wewe una miaka 25, una miaka 17, una miaka 30, alafu wewe kuonga unaonga, kukata kadi ya Yanga ni 29,000 tunaona ubaili. Umeelewa vizuri? Unamtumia hela mtu ambao umjui, umfahamu, yuko Sumbawanga huko. Umeelewa vizuri? Na hujui utakukuta lini na utapata nani lini. Unanitumia 50,000. Sijui hiyo kweli bwana, sisi tunajua, tunaona.
Sawa, najua watu wakizingua kwa upande wa Yanga najua unaumia vipi.
Umeelewa vizuri?
Tutoke huko tuhamie huko katika content yetu iliyotuleta hapa. Tufanye tusafiri huko tuje paka hapa kwa ajili yako wewe mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, mwenyekiti wa Simba Sport Club, timu pekee ambayo inashiriki kimataifa kwa sasa hivi, timu pekee ambayo imefika mbali zaidi kwa maana ishaitinga nusu fainali pale katika shirikisho. Mwenyekiti amesema kuwa wakishafika fainali, wakishachukua ndoo ya Afrika, ndoo ya shirikisho, wakija kuiheshimisha nchi, basi zile pointi 3 ambazo nyinyi mnazitaka za tarehe 8, ruksa zile ni za kwenu. Unaichakata vipi kauli kama hiyo ikiwa wewe ni moja ya shabiki kindakindaki wa Young Africa?
Kwanza natujulisha hakuna mwenyekiti ambayo akili zake kama futata kama Mangungu Murtaza. Hiyo ni kweli kabisa. Alitaja hata pingamizi. Anatujulisha kabisa kwamba wana Simba hawajampata mwenyekiti sahihi. Huyu kweli mfungwa vikao na mfunga vikao. Sijui unaelewa vizuri. Mwenyekiti kaingia kwenye siasa. Mwenyekiti kaingia katika ujinga ambayo mashabiki wake madunduka wanao. Na sababu nikisema hivyo mashabiki wake madunduka wanao, tumeona matusi ya nguoni wanamtukana Ahoua. Umeelewa vizuri? Matusi ya nguoni wanajirekodi wanamtukana Charles Ahoua. Sijui unaelewa vizuri eh? Ehe. Kwa maana hiyo anaongea kitu kwanza anakubali kwamba wao wamefanya makosa. Kwa sababu kama hajafanya makosa, unachukuaje pointi 3 kumpa yeye Yanga? Sasa hivi nakushinda nini? Sijui unaelewa vizuri? Maana yake anakubali kuna makosa. Kama anaona hana uhakika kwamba pointi 3 zitatoka, ndo anaanza kuwajenga kisaikolojia, haseme. Asijifiche kwenye ubingwa wa Afrika kuja hapa. Hilo jambo lingine la msingi. Mimi nataka niseme jambo moja. Ikiwa mwenyekiti wa klabu watu wanataka wasikie vitu vingine vya maendeleo ya klabu kutoka kwako mdomoni kwako. Na ndio maana huwezi kumuona yule Murtaza Mangungu anakaa pale anaelezea mpira. Hata siku moja nitajichinja pale. Hawezi kuelezea mpira kwa sababu hana kariba, hana vision ya kuelezea mpira Murtaza Mangungu. Yeye ni mtu wa siasa, ni mtu lopolopo. Unajua Mangungu watu hamjui tu. Mangungu ni mtu wenye ana hasira hasira. Aliwahi kutukana pale waandishi wa habari pale. Ni wajinga nini wapumbavu? Sasa alitukana pale. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini sasa? Na nukuu tu, nimenukuu hayo. Sio kwamba mimi ndo nimesema. Alisema Mangungu hayo. Unaelewa? Maana yake ni nini? Ni mtu mmoja ambayo hana uweledi. Hivi niambie, rais wa klabu ya Yanga umewahi kumsikia popote anaongea maneno ya ovyo ovyo?
Taasisi imetulia. Kuna mtu akusema kama Ally Kamwe aseme, kama nani aseme. Yeye sasa anaingia katika mkumbo huo. Yeye anasema kwamba ataleta kombe la Afrika, akileta pointi 3 atatupa sisi. Sasa sisi tunataka tumwambie pointi 3 hizo za kutupa sisi, umetupa, hujatupa sisi, mechi zetu zilizobaki ni 3. Tunakuwa mabingwa. Sasa umetaka, hujataka, utajua mwenyewe pointi 3 unazipeleka wapi. Umeelewa vizuri? La kwanza hilo. La pili nataka nimwambie asitegemee kombe kuzileta hapa, mimi nitagoga mavi ndio 850.
Yaani kwa hali hii Simba Sport Club wanawakilisha vizuri, kila siku wanashinda.
Umeelewa vizuri?
Wewe unasema kombe haliwezi kuingia Tanzania?
Kama wameshinda kwa ajili gani wanatukana ua pale matusi ya nguoni?
Ushindi ambao sio mnono.
Wewe umesema wanashinda?
Wameshinda, lakini ni ushindi ambao wao hawakutegemea kushinda vile, walitegemea kushinda zaidi ya vile.
Kwanza klabu yoyote ukisikia shabiki dunduka wowote anasema hivi uwanja huo hautufai, unatufaa uwanja fulani. Wamekiri kwamba timu yao haina ubora, wanategemea uchawi na waganga na misukule.
Timu yenye ubora inatakiwa iseme uwanja vipi?
Wowote. Kwa sababu si timu ya mpira. Timu ya mpira inacheza popote, huwezi kusema uwanja wa Amani haufai na uwanja wa Azam hautufai. Umeelewa vizuri?
Unamaanisha timu ipi inayosemaga uwanja wowote?
Ni timu ya Yanga Afrika, tupeleke popote.
Timu ya Yanga ilikataa uwanja wa Chamazi pale.
Umeelewa vizuri? Yanga hawajakataa uwanja wa Chamazi kwa sababu wapate matokeo. Yanga wamekataa uwanja wa Chamazi kwa vile walivyofanyiwa. Umeelewa? Ile picha, kupiga picha na kuweka mabomba ya sindano na kuwaambia hawa Yanga ndo walichoma sindano wanafanyaje, kashfa ile Yanga ndio leo watu wa pale, asilimia kubwa ndio leo watu wa pale. Sio uwanja wa Chamazi kwamba Yanga wameukataa wapate matokeo. Ni uwanja ambao sisi ilikuwa tunamfunga mtu 5 6 7 pale. Sijui unaelewa vizuri.